بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال الإمام أحمد رحمه الله: أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدعة. Misingi ya sunna kwetu ni kushikamana na vile walivyokuwa juu yake masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na kuwafuata, watarkul bid'a, na kuacha bid'a. Jana tulielezea masala ya kwamba mtu kuishi katika karne zile bora tatu, ile sio sababu ya kufuatwa na sio sababu ya kuwa ni salaf, mpaka awe ni mtu mema, mpaka awe maneno yake na vitendo vyake vinafuatia kitabu na sunna. Kama itakuwa yuko kinyume cha Qur'ani na hadithi, huyo hatakuwa katika salaf as-salih. Na ndiyo maana maulama wameweka hii kaidi ya as-salih ili kuwatoa wale ambao hawakuwa sawasawa, hawakuwa katika manhaji hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan qala al-Imam Ahmad rahimahullah, usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika masala ya aqida, katika masala ya manhaj, katika masala ya ibada, waliqtida'u bihim, na kuwafuata, wa tarkul bid'a, na kuwacha uzushi. Qala faja'ala al-asla al-awwala at-tamassuka bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ameujalia msingi wa kwanza ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa dhakara liqtidaa bihim, na akataja kuwafuata hao as-salaf, masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tarkal bid'i, pia akataja kuacha haya mambo ya uzushi. Wama zala a'immatu sunna wa ulamauha jilan ba'da jilin yad'una ila ittiba'i as-salafi as-salih wal-iqtida'i bihim wa suluki tariqihim wattiba'i minhajihim. Bado wanaendelea maimamu wa sunna na maulama wake jilan ba'da jilin, umma ba'da ya umma, wanawalingania watu kuwafuata hao watu wema waliopita, waliqtidai bihim, na kuwafuata, wasuluki tariqihim, na kufuata njia yao, wattibai minhajihim, na kufuata manhaji yao. Fama bariha ahlu sunna yastadilluna ala dinihim wa aqaidihim bima jaa fi kitabillah wa bima sahha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bado wanaendelea ahlu sunna, wanachukua dalili kwa dini yao na itikadi zao kwa yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah na hadithi zilizosihi kutokana na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dini hii na aqida hii na manhaji hii ya dini hii, yote hayo yamechukuliwa kutoka katika kitabu cha Allah Qur'ani na hadithi sahihi za mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa in lam yajidu fihima, wasipopata katika Qur'ani na Sunna, fabima thabata anis salafi salihin, basi kwa zile athari zilizothubutu kutokana na watu wema hao waliopita, mina sahaba watabi'in wa atba'i tabi'in alma'rufi anhum al-imamatu fi sunnati wad-din.
Wasipopata dalili katika Qur'ani na Sunna, basi wanachukua dalili kwa yaliyothubutu kutokana na watu wema waliopita ambao ni masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, wale waliojulikana uongozi wao katika sunna na dini. Almaarufi anhum alimamatu fi sunnati wad-din, wale waliojulikana katika wao uimamu na uongozi katika sunna na dini. Qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah fi tafsiri qawlihi ta'ala thumma stawa 'ala al-'arsh. Aya hii imetajwa katika suratul A'raf aya 54, suratu Yunus aya 3, suratul Ra'd aya 2, suratul Furqan aya 59, suratul Sajda aya 4, suratul Hadid aya 4, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelingana sawa juu ya arshi yake huko mbinguni. Qala falinnasi fi hadha maqalatun kathiratun jidda. Ibn Kathir rahimahullah, Abul Fida, yaqul, watu katika jambo hili wana maneno mengi sana. Watu katika jambo hili na katika aya hii wana maneno mengi. Laisa hadha mawdhi'a bastiha, hapa si mahali pa kuyakunjua maneno hayo na kuyaendeleza mambo hayo, maneno hayo. Wa innama yuslaku fi hadha almaqam madhhabu salafi salih, yanayofuatwa katika makami hii na daraja hii na mahali hapa ni madhehebu ya watu wema waliopita, Malikin wal-Auza'i wal-Thawri wa Ibn Sa'd wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq. Yanafuatwa maneno ya hawa walivyofasiri aya hii ya Allah, thumma stawa ala al-arshi. Yanafuatwa maneno ya hawa as-salafu salih, watu wema waliopita walifasiri vipi katika aya hii, kama alivyosema al-Imamu Malik rahimahullah, alistiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun. Alistiwa'u ma'lum wal kayfu majhul was-su'alu anhu bid'a wal imanu bihi wajib. Sawa, istiwa inajulikana, namna ya istiwa haijulikani, kwamba Allah amelingana sawa vipi huko, kaifia yake amelingana sawa vipi, hiyo haijulikani. Lakini alistiwa maalum, istiwa inajulikana, walkaifu majhul, walimanu bihi wajib, kuamini hii istiwa ya Allah ni wajib, kwamba Allah amelingana sawa juu ya arshi yake, kuamini hivi ni lazima. Wasualu anhu bid'a, kuulizia sasa hiyo namna yake kwamba vipi amelingana sawa, hiyo sasa ni uzushi. Kwa hiyo katika tafsiri ya aya hii, bali na aya zote za Qur'ani, yanafuatwa madhehebu na tafsiri za hawa as-salafu salih walivyofasiri aya za Allah subhanahu wa ta'ala, bila kuangalia tafsiri za wengineo wote. Wengine wasema istaula, maana istawa ni kwamba ametawalia ile arshi, si kwamba amelingana sawa, ameitawala hiyo arshi. Wengine katika Ashaira wanafasiri hivyo. Sasa haya yote ni tafsiri za makosa, ni taawil, ni kufanya taawil neno hili la istawa. Lakini istawa maana yake kama wanavyofasiri maulama, ala wartafaa. Kwa hiyo ni kwamba Allah yuko juu. Aya hii inathibitisha kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, istawa ala arshihi, sio Allah yuko kila mahali. Sio kwamba Allah yuko kila mahali. Aya inathibitisha na mara kadhaa, sura kadhaa Allah ameikariri aya hii kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba yeye yuko juu ya arshi yake huko mbinguni. وقال الإمام ابن أبي العز الحنفي شارح الطحاوية، وقد أحببت أن أشرحها سالكا طريق السلف في عباراتهم. الإمام ابن أبي العز الحنفي aliyesherehesha الطحاوية قال وقد أحببت أن أشرحها, nimependelea kuisherehesha na kuiweka wazi aya hiyo, Salikan tariqa salafi fi ibaratihim, hali ya kufuata njia ya salaf katika ibara zao. Wa ansiju ala minwalihim mutataffilan alaihim, na ninafunga au na ninaweka katika njia yao, ninafuata njia yao, hali ya kujitia juu yao, hali ya kujiingiza kwao. La'alli undhamu fi silkihim, pengine mimi nami nitawekwa katika ile silki yao, uzi wao. Wa udkhalu fi idadihim, na nitaingizwa katika idadi yao hao as-salaf. Hii ni kuonesha jinsi anavyofuata tafsiri zao na jinsi anavyofuata manhaji zao na misemo yao hao salaf. Hapa kama anavyothibitisha Ibn Abil Izzi Al-Hanafi rahimahullah. وقال الإمام الذهبي رحمه الله في مقدمة كتابه العلو للعلي الغفار. الإمام الذهبي رحمه الله katika muqaddimati kitabihi, wala'allahu pengine ni siyar akueleza hapa ni kitabu gani, Mukhtasar al-Uluwi lil-Ali al-Ghaffar. Kitabu chenyewe ni Mukhtasar al-Uluwi lil-Ali al-Ghaffar. Qala al-Uluwi lil-Ali al-Ghaffar, kitabu chake kinaitwa hivyo, Mukhtasar al-Uluwi lil-Ali al-Ghaffar. Qala fa in ahbabta ya Abdallahi al-insafa faqim ma'a nususi al-Qur'ani was-sunan, ukipendelea ewe mja wa Allah insaf, uadilifu, basi simama pamoja na nususi hizi za Qur'ani na Sunna. Fa in ahbabta ya Abdallahi al-insafa faqif ala ma'a nususi al-Qur'ani was-sunan, ukipendelea ewe mja wa Allah uadilifu, basi simama pamoja na nususi hizi za Qur'ani na hadithi za Mtume SAW sallam. Thumma ndhur ma qalahu as-sahaba wattabi'un wa a'immatu at-tafsiri fi hadhihi al-ayat, kisha angalia yale waliosema masahaba na wenye kuwafuatia masahaba na maimamu hawa wa tafsiri katika aya hizi wamefasiri vipi, angalia tafsiri zao. Wama hakauhu min madhahibi salaf, na yale waliyopokea katika madhehebu ya hao watu wema waliopita. Fa imma an tantiqa biilmin wa imma an taskuta bihilmin, ima utamke kwa ilmu, kwa ujuzi, na ima unyamaze kwa upole. Fa imma an tantiqa biilmin wa imma an taskuta bihilmin, ima utamke kwa ilmu kama walivyotamka hao masahaba na tabi'un na maulama wa tafsir. Wa imma an taskuta bihilmin, na ima unyamaze kwa upole, usiyeingilie ukatoa tafsiri zako za kupotosha watu. Ima utamke kama walivyotamka hao salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim na maulama wa tafsir, na ima unyamaze kwa upole, usitafsiri kama unavyotaka wewe, ukasema Allah yuko, hayuko kulia, hayuko kushoto, hayuko juu, hayuko chini. Usiseme hivyo. Hakuna hata mfasiri mmoja wa Qur'ani aliyetafsiri kama anavyofasiri hawa watu wengine masufi. Idhan faqad ihtaja ahlu sunna ila bayani idhhari madhhabi salafi salih alladhina la yashukku ahadun fi annahum ahlu sunnati alma'rufuna biha. Kwa hiyo wakahitajia ahlu sunna kuweka wazi madhehebu ya watu wema waliopita ambao hatiliwi shaka yoyote kwamba wao ni ahlu sunna wanaojulikana kwa sunna. Lamma bazaghat qurunu ahli albid'i wal khilaf, zilipodhihiri hizi karne za watu wa bid'a na watu wa khilaf, watu wanaotofautisha, watu wanaokwenda tofauti na vile walivyokuwa navyo hao as-salafu salih. Faqad ihtaja ahlu sunna ila bayani idhari madhhabi as-salafi salih alladhina la yashukku ahadun fi annahum ahlu sunna almarufuna biha lamma bazaghat qurunu ahli albid'i wal khilaf. Wamehitajia ahlu sunna kuwekwa wazi na kubainishwa madhehebu ya watu wema waliopita ambao hatii shaka yoyote Kwamba hao as-salafu salih ndio watu wa sunna waliojulikana kwa hiyo sunna. Zilipodhihiri hizi karne za watu wa bid'a na watu wa khilaf, fakharajat tilka tawaif wal firaq, zikatoka katika kundi hili la ahlus sunna, vikatoka vile vikundi vingi vikatoka katika madhehebu hii ya salaf ahlus sunna wal jamaa. Wakanu yastadilluna ala aqwalihim wa madhahibihim binususil kitabi was sunna yunzilunaha ala araihim, wakawa wanatolea dalili kwa maneno yao na madhehebu yao hizi nususi za Qur'ani na Sunna, wanazitolea dalili kwa maneno yao, sio kwa ufahamu wa salafu saleh na maimamu wa tafsir. La, wanawacha hayo yote, wanatolea dalili kwa maneno yao na madhehebu yao. Hizi nususi za Qur'ani na Sunna wanaziweka ala araihim, kwa maoni yao. Wayusarrifunaha ala hasabi ahwaihim, wanazipendua pendua na kuzibadilisha kwa kiasi cha hawa zao. Wayasrifunaha amma dallat alayhi dhawahiruha, wanazipotosha na kuzipendua na ile maana ambapo aya hizo zimefahamisha dhahiri ya aya hizo. Dhahiri ya aya hizo wanaondoa dhahiri hiyo, wanazipendua na kuzibadilisha na dhahiri yake. Wayaddauna annahum muttabi'una lilkitabi wassunna, pamoja na hayo wanaoyafanya, halafu wanadai kwamba wao ni wenye kufuata Qur'ani na Sunna. Pamoja na mabadilisho hayo na kupendua pendua aya za Allah na kuzibadilisha maana yake, pia wao wanasema ni wenye kufuata Qur'ani na Sunna, bali wanajiita kwamba ni ahlus sunna wal jamaa. Wao wanajiita hivyo, wanajiita ni ahlus sunna wal jamaa, wakati wamebadilisha aya za Allah wakazipendua pendua na maana yake, halafu wanajiita wao ni ahlus sunna wal jamaa. Hadithi za Mtume hivyo hivyo wanazibadilisha badilisha na kuzipendua pendua. Qala wa rubbama iltabasa al-amru ala ammati nnas, na pengine jambo likawatatiza watu wa kawaida wengi. Wa rubbama iltabasa al-amru ala ammati nnas, na pengine jambo hilo likawatatiza watu wengi wa kawaida. Fahuna ihtaja nnasu ila idhari madhhabi salafi wa bayanihi, hapa ndipo watu wanahitajia kubainishwa na kudhihirisha madhehebu hii ya salafu, watu wema waliopita, na kuyaweka wazi kwamba hapana, hivyo wanavyofanya sio madhehebu ya salaf. Madhehebu ya salaf yako kinyume na haya wanaoyadai hawa watu wa bid'a. Na ndio maana wanasema katika madhehebu ya salaf at-tafwid, yani tafwidhu sifati ila Allah, kuzitegemeza sifa kwa Allah. Sifa za Allah zinategemezwa kwa Allah, hazifasiriwi. Wao wanadai hivyo, wanadai hivyo kwamba sifa hizi za Allah hazifasiriwi katika Qur'ani, na Mtume na salaf hawakuzifasiri, wamezitegemeza kwa Allah, wanadai hivyo. Wasema madhhabu salaf at-tafwid, wakati sivyo. Madhehebu ya salaf ni kuzitafsiri nususi za Allah kama zilivyofasiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ala dhahiriha, kwa dhahiri ya nususi hizi na sifa hizi. Anasema yadullahi maghlula, waqalat alyahudu yadullahi maghlula. Mayahudi walisema mkono wa Allah umefungwa. Sasa hapa ni mkono, tafsiri ni mkono wa Allah, na mikono ya Allah kama ilivyofasiriwa na Mtume yote ni ya kulia, mikono yake yote ni ya kulia. Sasa hawafasiri mkono, wanafasiri uwezo, wanafasiri uwezo, ambapo ni kinyume ya tafsiri za salaf. Wasema sasa hii yadi tutegemeze maana yake kwa Allah. Hapana, as-salaf wamfasiri ni mikono ya Allah. Ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha, bali mikono yake Allah imekunjuliwa, anatoa anavyotaka. Sasa hakuna qudratani. Kama wanafasiri yadi ni qudra, iko wapi kwamba ni qudra mbili na qudra 10 na qudra 20? Haifasiri hivi. Hakuna uwezo mwili, uwezo 10. Wakifasiri yad ni qudra, hawafasiri bali yadahu mabsutatani. Watafasiri vipi?
Kwa hiyo ni kinyume cha tafsiri ya salafu wanavyofasiri Qur'ani. Kwa hiyo wao wanadai hivyo kwamba tafsiri ya sifa za Allah nufawidhuha ila Allah, tunazinisibisha kwa Allah, yeye ndio anayejua. Hapana, zimefasiriwa na salaf. Mtume kazifasiri, masahaba wakachukua tafsiri hiyo kwa Mtume sala sallam mpaka ikafika kwetu. Kwa hiyo ndio hivyo wanabadilisha badilisha, wanafanya tawil na kupendua pendua aya za Allah subhanahu wa ta'ala kufuatia maoni yao na akili zao bila kufuata ufahamu wa hao watu wema waliopita ambao ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walidha kana ahlul ilmi min al-a'imma harisina ala an yubayyinu anna ma dhakaruhu wa ma qaluhu min masail al-i'tiqad huwa qawlu man sabaqahum min a'immati as-salafi min as-sahaba wat-tabi'in wa tabi'ihim. Ilipotokea ubabaishaji huo na kutatiza huo, hapo ndiyo ahlul ilmi maulama katika aima wakawa ni wenye kufanya pupa kubainisha kwamba walioyataja na wanaoyasema ahlu sunna katika masala ya itikadi huwa qaulu man sabaqahum, ni maneno ya waliowatangulia min aimmati salaf, ambao ni maimamu wa salaf salih, min as-sahaba, ambao ni masahaba na tabi'in na tabi'ihim, waliowafuatia hao tabi'in. Yanayosemwa katika masala ya tafsiri za Qur'ani na Sunna yote ni kufuatia tafsiri za hawa as-salafu salihin ambao ni masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, liya'lama man kana hunalika mimman khalafa anna dhalika laysa min qawli sahaba, ili ajue man kana hunalika, aliyekuwa huko katika kuwajua wale ambao walikhalifu hayo, kwamba hayo si katika maneno ya masahaba, wala min qawli tabi'in, wala si katika maneno ya tabi'in, wala min qawli man tabi'ahum biihsan, wala si katika maneno ya waliowafuata hao kwa wema, wala min hadihim, wala si katika mwongozo wao, wa annahu min aqwali ahli albid'i wal khilaf, na kwamba hayo wanaofanyia tawil na kufasiri vingine, hayo ni maneno ya watu wa bid'a na watu wa khilaf. Fahadha kama tara yadullu ala anna salaf yajibu alaina an nattabi'a ma kanu alayhi. Kwa hiyo hii kama unavyoona inafahamisha kwamba hao salaf ni lazima kwetu tufuate hali waliokuwa hao salaf, tufuate manhaji waliokuwa nayo. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yasa'u ahadan an yukhalifahu fi shay, sababu Mtume sallam haijuzu kwa yoyote kumkhalifu mtume katika jambo lolote, haijuzu kwa mtu yoyote kumkhalifu mtume katika jambo lolote. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam tajibu ta'atuhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lazima kumtii. Walladhina naqalu ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na wale ambao walinukuu aliyoyaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam min alwahyi almasum, katika wahi huu wenye kuhifadhiwa. Walionukuu wahi huu wenye kuhifadhiwa ni kina nani? Hum ashabuhu ridwanullahi alayhim, ni masahaba wake Mtume sallam, radhi za Allah ziwashukie. Fayajibu ala kulli muslimin an yalzama gharzahum, ni lazima kwa kila Muislamu alazimiane na gharzahum, njia yao au pale mahali pao waliposhukia, ni lazima kila Muislamu awe nao hao as-sahaba, sababu wao ndio wamenukuu wahi. Hadha awwalu amrin, hili ni jambo la kwanza, an nattabia ashaba nabii sallallahu alaihi wasallam, tuwafuate masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, liannahum muttabi'una linnabii sallallahu alaihi wasallam, sababu wao ni wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hawakumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo lolote. Kwa tunaposema kwamba tuwafuate masahaba, kwa nini? Kwa sababu wao wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo lolote.
والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في صفة الفرقة الناجية: من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Firqatu najia, kikundi kitakachosalimika na moto, ni wale ambao watakuwa katika mfano wa haya niliyokuwa nayo mimi hii leo na masahaba wangu. Mtume akiwathibitisha masahaba wake kwamba pia wanatakiwa wafuatwe, sababu wao wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Faman lam yakun ala ma kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ومن لم يسر على منهاجهم، ومن لم يتبع أثرهم، ومن لم يقف هذا الأثر بإحسان لا يكون ناجيا، لأنه لا يكون من الفرقة الناجية. Asiyekuwa katika ile manhaji waliokuwa nayo masahaba wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man lam yasir ala minhajihim, na asiyefuata manhaji yao na njia yao hao masahaba, wa man lam yattabi atharahum, asiyefuata athari zao, wa man lam yaqfu hadha al-athara biihsanin la yakunu najia, asiyefuata athari hizi kwa wema, huyu hawi ni mwenye kusalimika. Liannahu la yakunu min alfirqati najia, sababu huyu hawezi kuwa katika kikundi hicho kitakachosalimika na moto kama hawafuati hawa masahaba. Na ndio maana Alimamu Ahmad pale mwanzo tumesema usulu sunnati indana atamassuku bima kana alayhi ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Misingi ya sunna kwetu ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, sababu wao wamemfuata moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Auza'i rahimahullah, isbir nafsaka ala sunnah waqif haythu waqafa al-qawm wa qul bima qalu wa kuffa amma kaffu wasluk sabila salafika as-salih fa innahu yas'uka ma wasi'ahum. Al-Imam al-Auza'i yaqul isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako juu ya sunna, ivumilie nafsi yako juu ya sunna. Waqif haithu waqafa alqaum, simama pale waliposimama watu. Manhum, kina nani watu? As-salafu salih. Waqif haithu waqafa alqaum, simama pale waliposimama watu. Waqul bima qalu, sema walioyasema, sema walioyasema hao salaf katika tafsiri ya Qur'ani, katika tafsiri za hadithi, sema walioyasema wao. Wakufa amma kafu, jizuie na mambo walioyajizuia nayo hao salafu, jambo walilojizuia masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, na wewe jizuie usilifanye. Wakufa amma kafu wasluk sabila salafika salih, fuata njia ya watu wema wako waliotangulia. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, kwani linajuzu kwako lile ambalo linajuzu kwao. Kila jambo ambalo linajuzu kwao na kwako linajuzu, jambo ambalo kwao halikujuzu na kwako wewe halisijuzu jambo hilo. Fanya mambo ambao wameyafanya wao, sema mambo waliyosema wao, mambo waliyonyamazia wao wewe pia nyamaza, mambo ambao hawakuyafanya na wewe usiyafanye, kama alivyosema Hudhaifa ibn al-Yaman, kullu ibadatin lam yata'abbadaha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala tata'abbaduha, kila ibada ambayo masahaba wa Muhammad hawakuifanya na nyinyi msiifanye. Wasluk sabila salafika salih fa innahu yasauka ma wasi'ahum. وقال رحمه الله الأوزاعي عليك بآثار من سلف وإن رفضك الناس, jilazimishe kufuata athari za hawa watu wema waliopita hata watu wakikutupa. Wa iyyaka wa araa arrijal, tahadhari na maoni ya watu. Wa in zakharafu laka bilqaul, hata wakikupambia maneno yao.
Wa iyyaka wa araa ar-rijal, tahadhari na maoni ya watu, wakawacha tafsiri za salaf, wakawacha ufahamu wa salaf, wakawa wanatoa wao maoni yao katika tafsiri za Qur'ani na dini kwa kijumla. Wa iyyaka wa araa ar-rijal, tahadhari maoni ya watu. Wa in zakharafu laka bilqaul, hata wakikupambia maneno yao, wakayapamba maneno yao yakawa mazuri, usifuate hivyo hivyo, wewe fuata ufahamu wa hao watu wema waliopita, as-sahaba watabi'un wa atba'u tabi'in. Wallahu a'lam, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.